Don't bite the hand which feed you than 4 years. Hayo ni maneno ya SARAH ambaye ni msichana wa Kiitalia ambaye alishakuwa na mahusiano na star kutoka Tanzania. Tunamwongelea Harmonize Konde Boy Mjeshi au vipi? Hilo ndo swala ambalo kwa sasa litakuwa linasumbua kichwa cha Harmonize. Kumbuka tu SARAH ameenda mahakamani ikiwa basi anadai talaka, na unajua utaratibu wa talaka lazima tu itakuwa na chochote, lazima mgawanyo wa mali uhusike, na watu wameweza kusema oh, hatutaziona tena zile renji. Kumbuka tu kuna baadhi ya watu pia wamemjia Saraju kuwa ndoa yako na Harmonize ilifungwa Kiislamu, kwa hiyo huenda dini pia ikahusika kwenye yale maswala. Lakini pia kumbuka Harmonize kwa sasa yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine ambaye ni Kajala, na wamekuwa wana enjoy maisha kama kila mmoja anavyojua. Kajala pia alikuwa moja kati ya manager ambaye ni manager wa Harmonize. Lakini pia uhusiano au swala la SARAH kwenda mahakamani kwenda kudai talaka kwa Harmonize, wapinzani wa Harmonize tunaongelea team WCB pia wamekuwa wanahusika sana na hilo swala, huenda wako nyuma pia na huenda pia ni wachochezi wanamshawishi SARAH. Ngoja tusubirie tuone yapi atakayojiri mahakama, pia nayo itakuwa na makubaliano gani, itakuwa na maamuzi gani. Lakini pia kikubwa tu ni zaidi ni ndoa yao ilifungwa katika misingi gani, utaratibu gani na makubaliano gani. Hivyo vote ndio vitakavyoamua utaratibu wa talaka utakuwaje kati ya Harmonize na SARAH. Lakini pia kitu kingine, kama bado hujasubscribe Kiswahili TV, hakikisha una subscribe ili uendelee kuwa karibu na info, habari mbalimbali zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka tu, mimi naitwa Deco B, karibu sana Kiswahili TV.